Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Kwa wale watu ambao wanafuatilia kesi ya Tundu Antipas Lissu, huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, watakuwa wakifahamu ya kwamba kesi siku ya jana ilihairishwa ikasogezwa mbele mpaka tarehe 13 mwezi ujao. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, ipo klipu na sauti ya hakimu kutoka mahakamani akiongea kwa uchungu kweli kweli kuhusiana na kesi hii kuahirishwa mara kadha wa kadha. Nitakwenda kukuwekea clip hii uweze kuisikiliza kwa uzuri kabisa. Lakini pia Luhaga Mpina yeye ikaweza kufunguka ukweli mchungu dhidi ya kesi ya Lissu. Mpina akafunguka maneno mazito, utakwenda kuyafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda, wacha tuanze kudadavua kinaga ubaga. Luhaga Mpina katika ukurasa wake wa mtandao wa X kaandika ujumbe huu, mimi nausoma kama ulivyo. Kaandika hivi: wameshajua hana kesi, ni kichomi kwao akiwa huru, watamwacha huru baada ya uchaguzi. Bahati nzuri sana hatokei mikoa ya mpakani, wangesema sio raia. Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Luhaga Mpina. Hapa hajataja mtu, yeye kaandika tu, kasema hivyo kwamba wameshajua hana kesi. Nani huyo ambaye hana kesi? Ameandika ujumbe huu siku ya jana, na siku ya jana alikuwepo mahakamani mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, na akaongezea kwamba ni kichomi kwao akiwa huru, lakini pia akasema kwamba ataachiliwa mtu huyu baada ya uchaguzi. Mtazamaji wa Bongo Super Media, unaweza ukaona ni kitu gani hapa Luhaga Mpina amemaanisha, ama unaweza ukaona ni issue gani hapa huyu Mpina ameilenga. Kwa haraka haraka umeshaweza kugundua nini hasa ambacho Mpina amekimaanisha hapo. Na vile vile huyu ambaye anajiita Kigogo 2014 katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, yeye kachukua ama amekopi yale maneno ya Luhaga Mpina kisha akayaposti katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, na kisha akasindikiza na caption hii ambayo inasema ya kwamba wanatakiwa kufahamu kila kitu kina mwisho wake, dunia ni kama sehemu ya starehe tu, baada ya starehe kuishi utarudi pale unapotakiwa kuwepo. Mwisho kunukuu. Hiyo ndiyo caption ya Kigogo mara baada ya kuposti maneno ya Luhaga Mpina kwamba wanatakiwa watu wajue ya kwamba kila kitu kina mwisho wake na dunia ni kama sehemu tu ya starehe, mara baada tu ya mambo yote kuisha kila mtu atarudi alipotokea, kwa maana yake kila mtu atarudi kwa Mungu. Na pia Kigogo 2014 katika ukurasa wake mtandao wa Instagram ameposti picha ya Mheshimiwa Lissu na kisha akaandika maneno haya: siku ya jana kila mpenda haki ni lazima kifo chake kilichemka kwa hasira kali, hata wanaofanya kutojali are just pretending to be ones. Sijaona mbinu yoyote ya kiulinzi kimedani iliyolazimu Lissu asukumwe akiwa kizimbani. Hiyo ndio caption ambayo kaandika bwana huyu Kigogo 2014. Lakini pia mtazamaji wa Bongo Super Media, clip ambayo imetrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii na sauti ambayo imetrend hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni sauti na klipu ya hakimu akizungumzia mustakabali wa kesi ya Tundu Antipas Lissu. Hakimu alionekana kuchukizwa sana, ameongea iko very serious kuhusiana na tukio hili la Tundu Lissu. Hakimu kazungumza maneno mazito sana akitaka kesi iishe mapema, hakuna haja ya kesi kuwa ndefu kweli kweli. Hakimu naye amefunguka ya moyoni. Hebu hapa msikilize hakimu akiweza kuwaelezea mawakili wa serikali waweze kufanya kazi yao kiweledi zaidi ili mambo yaende haraka haraka na kila kitu kiishe. Msikilize hapa huyu hakimu wa kesi ya Lissu.
Sawa sawa. Yeah. You have to take it with a very serious note. Kama hiyo application ipo High Court, yeah, nitegemea basi iwe hata walau under certificate of urgency kutokana na urgency of the matter, si ndio? Yeah, sasa kama mkufanya hilo ni jukumu lenu sasa. Kama mlivyowasilisha pande zote mbili, mahakama hii haiwezi kutoa directives zozote High Court. Hilo mnalifahamu. Lakini kama hayo maombi yapo, sio jukumu la mahakama hii kutaka maamuzi hayo yatolewe mara moja. Hapana, ni jukumu lenu sasa kuimove hiyo mahakama kuu kutoa hayo maamuzi mara moja. Kama upelelezi umekamilika, hakuna sababu ya hili shauri kuendelea kuwa linaahirishwa muda mrefu. Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo ninaahirisha hii shauri mpaka tarehe ijayo, lakini sitegemei kama mtakuja tena na hizi hizi hoja, sitegemei kwa kweli, sitegemei. Kwa hiyo tarehe ijayo, kabla mahakama haijatoa maamuzi haya madogo, wakili wa serikali baada ya kutambulisha jopo lako tanieleza mahakama hii status ya hilo shauri la mahakama kuu. Baada hapo nitaendelea kutoa maamuzi depending on that status. With very serious note, take note of this. You have all the instruments administratively and judiciously kuhakikisha kwamba hilo kesi kama ipo inaisha, information inafailiwa mahakama kuu, na hapa mahakama inasoma komito. Sawa sawa, nafikiri nimeeleweka. Maamuzi nitayatoa. Uliomba tarehe 14, nitamfike hapa tarehe 13 mwezi wa 8, 14 days from today. Sawa sawa, mshtakiwa. Yeah.
Naam, umeweza kumsikiliza kwa uzuri kabisa huyu hakimu akiweza kudadavua na kutanabaisha uwazi kwa mawakili wa serikali nini hasa inapaswa wafanye ili mambo yaende vizuri tu, kusiwe na mvutano hapa na pale. Ikumbuke tu kwamba huyu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu anakabiliwa na kesi ya uhaini, moja ya kesi nzito kweli kweli, na mara kadha wa kadha Lissu amekuwa kesi yake ikifikishwa mahakamani inahairishwa, inahairishwa, inahairishwa. Hivyo hata hakimu huyu amesema ya kwamba kesi imekuwa inahairishwa sana. Hivyo kwa kuwa waendesha mashtaka wa serikali waliomba mpaka tarehe 14, hakimu amekataa, amesema mpaka tarehe 13 tu mwezi ujao waje mahakamani waweze kuzungumza ukweli wote ili kesi hii ijulikane mbivu na mbichi, sio kuahirishwa muda mrefu. Huyu hakimu amesisitiza hivyo. Kwa hivyo hapo mawakili wa serikali wanaenda kutafuta ushahidi wao mwisho mwisho ili kila kitu kitanabaishwe wazi, na hakimu kasema ya kwamba yeye atatoa uamuzi siku ya tarehe 13. Kwa maana yake hapo mawakili wa serikali walitoa ushahidi wao mapema kabisa ili mambo yote yakae vizuri, ili ikifika siku tu ya hukumu mambo yajulikane wazi. Je, ni Lissu amefungwa ama ni Lissu ameshinda? Ndio kitu ambacho hakimu anataka kukiamua hapo hiyo siku tarehe 13. Mtazamaji Bongo Super Media, hakika huu umekuwa ni mlolongo wa siku nyingi kweli kweli. Kesi ya Lissu imekuwa ikiahirishwa siku zaidi ya 13, 14 mpaka 15, ndio anarudishwa tena mahakamani. Huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye katika chama chao wao wanasema kwamba no reforms no election, kwa maana yake kama kuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Lakini katika upande wa chama cha CCM wao kwao mambo yako vizuri kabisa. Oktoba wanatiki, hiyo ndio kauli mbiu yao. Kwa maana yake Oktoba CCM wenyewe uchaguzi uko pale pale, na vyama vingine wamesema ya kwamba uchaguzi uko pale pale, lakini kasoro tu chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wao hawataki masuala ya uchaguzi kama kuna mabadiliko. Tazamaji Bongo Super Media, umeweza kusikiliza kwa uzuri kabisa kile ambacho hakimu amekisema, lakini pia kile ambacho Luhaga Mpina amekiandika, lakini pia kile ambacho Kigogo ameandika. Mtazamaji, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na yote ambayo nimeweza kukusimulia na kusikiliza hapa katika video hii? Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments ili tuweze kufahamu mtazamo wako na wewe ni upi kuhusiana na mustakabali na hali halisi ya kesi ya mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, mzee wa no reforms no election. Wewe mtazamo wako ni upi? Andika hapo. Lakini pia unahisi siku ya tarehe 13 inaweza ikawa ndio mwisho wa kesi hii ya Lissu, kwamba mbivu na mbichi itajulikana kutokana na ulivyosikiliza maneno ya hakimu? Hebu andika hapo, unahisi kweli itaweza ikawa ndio mwisho wa kesi hii? Na kama inaweza ikawa ndio mwisho, unahisi nani atashinda? Ni Lissu ama upande wa serikali watashinda? Pia andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Mtazamaji, na kufikia hapa Sisi hatuna la ziada. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Bongo Super Media kila siku. Mtazamaji wa Bongo Super Media, tukutane tena katika video nyingine. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena. Ciao.